Hapo jana tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 2 usiku pamekuwepo na mchezo wa judo katika mashindano ya majeshi yaliyohusisha kanda nne za magereza, Ngome, JKT na polisi. Mashindano hayo yaliendelea mpaka hatua ya fainali katika uzito tofauti. Katika uzito wa kilo 60, mshindi wa kwanza aliyepata medali ya dhahabu ni Thomas Mwenda kutoka magereza aliyemshinda mwenzie Shaibu Mashaka kutoka kanda ya polisi.
Afande mgeni rasmi Thomas Mwenda kutoka kanda ya Magereza, fainali ya uzito wa kilogramu 60 ndio mshindi wetu.
Kwa jina naitwa Thomas Jordan Mwenda, mchezaji wa Jeshi la Magereza, kanda Magereza. Kwanza kabisa nashukuru mashindano ni mashindano, sio rahisi. Nimepambana mpaka kuwa mshindi wa kwanza na malengo yangu ni kuwa juu zaidi ya hapa ambapo nilipofikia leo. Nahitaji kuwa juu zaidi ya hapa. Ni kweli.
Mashindano haya unafikiri kuna kitu kimeongezeka kwako?
Mashindano ni mashindano kaka. Watu kama umeshiriki mashindano, umeshiriki mashindano madola, mashindano ya Jumuiya ya Madola, lakini sio kigezo cha kusema eti kwamba wewe basi ndio umemaliza. Hapana. Sisi bado wachezaji tunaendelea kutrain na tunaendelea kutrain kwa ajili ya kufika mpaka ngazi ya Olimpiki, mpaka nani ya dunia, kwa sababu tumeshashiriki mashindano mengi, mashindano ya dunia, mashindano ya Jumuiya ya Madola, mashindano mengi. Kwa hata haya pia ni moja kati ya mashindano ya kujenga mchezaji uwe mchezaji mzuri zaidi. Kilichobaki sasa hivi ni mazoezi na kuendelea kufanya vizuri.
Katika uzito wa kilo 73, mshindi wa kwanza aliyepata medali ya dhahabu ni Dennis Kanoni kutoka kanda ya polisi aliyemshinda mwenzie Filemoni Kaberege kutoka kanda ya magereza.
Afande mgeni rasmi, mshindi wetu Dennis Canon White Corner kutoka kanda ya polisi. Huyo
Mimi naitwa Dennis Kanoni, ni mchezaji kutoka kanda ya polisi, mchezaji wa judo.
kutoka kanda ya polisi, blue corner dhidi ya Burhani Abdalla kutoka kanda ya Ngome, white corner.
Yeah. Siri ya mafanikio kwanza ni kumsikiliza mwalimu, kile anachofundisha, anachotuelekeza na tukakifanyia kazi. Matokeo mazuri ya kumsikiliza mwalimu na kile unachokifanyia kazi ni uwanjani, yanaonekana kwenye mattress. Kile tulichokifanyia kazi ndicho kimetupa matokeo saizi.
Katika uzito wa kilo 100 na kuendelea, mshindi wa kwanza aliyepata medali ya dhahabu ni Burwani Saidi kutoka kanda ya Ngome aliyemshinda mwenzie Othman Isa kutoka kanda ya polisi.
Ninaomba tuwe watulivu, ninaomba tuwe watulivu. Ninaomba tuwe watulivu. Ninaomba tuwe watulivu. Mshindi katika pambano hilo ni Burhani Abdalla kutoka kanda ya Ngome.
Naitwa Burhani Saidi Abdalla Mwambiko, Mchezaji wa kilo 100 na kuendelea mchezo wa judo kutoka Ngome. Yes. Mchezo kama unavyoona, mpinzani wangu amenipa changamoto kidogo, lakini nimemzidi mbinu. Ambao
Wao wanaocheza huu mchezo unawaambia nini kwa niaba?
Mazoezi. Wakijituma kwenye mazoezi wanaweza kucheza mchezo.
Baada ya mashindano hayo, mgeni rasmi katika mashindano haya ya judo, naibu kamishna wa zimamoto na uokoaji Kennedy Komba na rais wa chama cha judo Zaidi Amisi wakasema,
Baraza la Michezo ya Majeshi kazi yake kubwa ni kuibua vipaji na kuendeleza vipaji vile ambavyo wachezaji wanavyo au wale ambao hawana wapate vipaji hivyo. Kwanza hiyo kazi yake ya kwanza. Na baada ya kuwa na vipaji kama hivi, mpaka sasa kanda tatu ndio ambazo zina vipaji kama hivi. Hivi tunashauri pia kanda nyingine zilizobaki zote ziwe na michezo kama hii, na kuleta kwa wananchi mahali kama hapa tulipo hapa Mtwara. Kwanza wananchi wamejifunza kitu licha ya kuleta burudani, na pia tunashauri wananchi pia nao waweze kujifunza kutoka katika majeshi mbalimbali, na naamini kwamba kuna vilabu ambavyo vinaendeleza michezo kama hii. Hivi basi ni fursa kwa wananchi nao kuja kupata burudani kama hizi.
Labda afande, mmejipangaje ili kuhakikisha na wanawake wanashiriki katika michezo ya boxing, ya judo na mpira wa miguu upande wa BAMATA?
Ndio. Kama mlivyomsikia jana mwenyekiti wa BAMATA Taifa alishasema kwamba mwakani michezo hii yote ishirikishwe pamoja na wanawake. Kwa hivyo ni tegemeo BAMATA itahamasisha kanda kuleta wanawake pia kushiriki michezo kama hii.
Cha kwanza sisi kama mchezo wa judo, hii ndio mara ya kwanza kupata nafasi ya kuwakilisha kwenye mashindano ya majeshi ya BAMATA. Kwa hiyo kwanza tunashukuru, na sisi wengine tukiwa ni viongozi wa kitaifa, mimi ni rais wa chama cha mchezo wa judo, nimejaribu kuangalia improvement, kuna changes, kuna wachezaji tumeona wana improve na wengi wao tutawachagua kwa sababu very soon tunaanza kambi ya timu ya taifa kujiandaa na mashindano ya kanda ya 5 ya Afrika. Kwa hiyo kwa improvement ipo, kuna wachezaji ambao tumeona safari viwango vyao ni tofauti na mwezi wa 11 walivyofanya mashindano ya taifa.
Kuwepo kwa mabondia ambao wameshiriki mashindano kutoka Jumuiya ya Madola, ama unahisi kuna kitu wamekiongeza?
Yeah, of course, yeah, wamekiongeza. Mimi mwenyewe Jumuiya ya Madola ndio nilikuwa kocha mkuu wa timu ya taifa. Nimeona yule ambaye alienda Madola ameshinda kwa pointi sahihi kabisa na ameonyesha uwezo mkubwa kwamba yeye ni mchezaji wa level ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu kizuri na tunaona kuna improvement na tutaendelea kuwasimamia. Lakini all in all kwa event ya leo imebalance kwa sababu majeshi ya leo yalikuwa yako manne, kulikuwa kuna jeshi la magereza, jeshi la polisi, jeshi la JWTZ, TPDF na JKT. Lakini gold zimeenda kwenye majeshi, jeshi la polisi wamechukua gold moja, magereza wamechukua gold moja na Ngome wamechukua gold moja. Kwa hiyo kwa leo imebalance, kesho ndo tutatambua sasa nani ameongoza katika mashindano haya.
Sasa nyinyi ndio wasimamizi, ndio makocha, mmejiandaaje ili kupata wasimamizi wengine zaidi? Kwa sababu nyinyi ipo siku mtakuwa hampo.
Sahihi, tuna katika kalenda yetu ya mwaka kama ungeangalia, kwanza kuna coaching coach ambao tumeiandaa, watu ambao tutafundisha makocha wengi kwa level ya ndani, alafu kuna seminar ya marefari pia ya ndani, alafu watu tunawapata tuna examination ya kanda ya 5, alafu tunawapeleka kwenye kufanya examination ya class B ya Continental ya Africa. Kwa hiyo ipo kwenye kalenda yetu na serikali tumejaribu kuongea nao waweze kutusupport kwenye kufanya hizo program kwa sababu nazo zinahitaji gharama pia. Kwa hiyo malengo tunayo ya kupandisha level ya coach kwenye level ya national na level ya international, ambao si wengine tunaanza kuretire kufundisha timu za taifa, maana yake inabidi tuwape nafasi watu wengine. Na tumeona wachezaji wanafanya vizuri, maana yake makocha kwenye vilabu vyao wanafanya kazi nzuri.
Aidha, michezo mingine iliyoshirikisha kanda ya magereza iliendelea hapo jana, ambapo volleyball wanawake kanda ya magereza ilipata seti moja dhidi ya seti tatu kutoka kanda ya Ngome, na mpira wa miguu wanaume kanda ya magereza ilipata bao moja dhidi ya mabao mawili ya kanda ya SMZ. Mashindano haya yakiwemo judo yanaendelea leo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2023, huku pakisubiriwa matokeo ya jumla kwa kila mchezo na kwa kila kanda, kwa kuzingatia kuwa Tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023 ndiyo siku ambayo mashindano haya ya majeshi yatafungwa rasmi. Nikiripoti kutoka kwenye ukumbi wa Benjamin William Mkapa katika chuo cha ualimu Mtwara, ni Javius Byarushengo wa PHQ Habari.